Sio jambo la ajabu. Mwaka huu kama mliangalia kwenye mitandao, jezi ya Chelsea ilivuja, jezi ya Manchester City ilivuja. Mimi hapa sasa nafanya kwenye mkutano sijaona kama hizo jezi zilizovuja ni za Simba, sina uhakika sana. Lakini kupitia mkutano huu niombe waandishi wa habari, mimi nimeona kuna baadhi ya watu ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja. Simba tuna mwekezaji Fred Vunjabei ameinvest shilingi bilioni 2 kwenye jezi. Hii ni biashara mpya kabisa kwa Tanzania. Kuna maduka, watu wataajiriwa, kuna vilabu vinapata mapato, kuna kila kitu. Kuna watu mashuhuri, viongozi, watu wengine ambao wanajulikana ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja, ambacho ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, hakisaidii na kinawapa hasara watu ambao wameamua kuweka hela katika hizi biashara. Jambo la msingi kwa washabiki wa Simba ambao nawafahamu, jezi ziwe zimevuja, hazijavuja, washabiki wa Simba wanataka jezi yao. Siamini kama kuna mshabiki wa mpira nchi yoyote duniani ambaye anaweza kuvaa jezi yake kwa sababu kuna mtu alivujisha. Watu wanavaa jezi kwa sababu wanataka kuwa committed kwa timu zao, wanapenda timu zao, na kama jezi ni nzuri watu watanunua jezi. Sisi tulikuwa tuna plan iko. Mimi binafsi nilikuwa nikiona jezi zimewekwa kwenye mtandao nilikuwa wala siangalii, kwa sababu jezi mimi nilikuwa sijaziona, jezi ni za mfanyabiashara. Lakini ningeomba waandishi wa habari, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye hizi biashara, kwenye hii mitandao, kwamba eti kuna labda timu inafurahia kuvujisha kwa jezi za timu zingine. Kuna timu zimezindua jezi mwezi huu, hakuna jezi iliyovuja. Coastal Union walizindua jezi, hakuna jezi iliyovuja. Ikifika Simba watu wanaanza hizo fitna, hayo tabia ambazo ni za ajabu za kuvujisha jezi. Yaani ili ni tabia ambayo ni mbaya na tunataka tukemee, kwa sababu kwa nini uvujishe jezi ya timu? Sio upinzani wa jadi, sio ushindani wa jadi, ni tabia ambayo kusema kweli inatakiwa kukemewa. Mimi imani yangu kubwa kwa shabiki wa Simba, mimi sijaona wala sijui kama zimevuja sijavuja, ila ninachojua mimi binafsi nikitoka hapa sasa hivi na kwenda kuvunja bei, nachukua jezi yangu ya Simba naondoka nayo. Na kama jezi watu wanapenda Simba yao, watu wa Simba watanunua jezi yao, watavaa jezi yao, iwe vujishwa na nani na nani, wala au imevuja au haijavuja. Kwa hiyo mimi ningependa waandishi wa habari tu focus sasa hivi kwenye nguvu zetu, kusema kweli, kukemea tabia hizi za kuvujisha jezi. Ni tabia ambazo wenzetu hata ikivuja huko sijui Ulaya, Marekani, wapi ambako uchumi wao ni mkubwa na utamaduni wa kununua jezi, kuzindua jezi umeshakomaa kwa miaka 20 30, inaweza kile. Lakini kwa nchi kama Tanzania ambao ndio kwanza tunaingia kwenye hili soko, tukianza utani wa jadi wa kuvujishiana jezi, utani wa jadi wa kufanyana hujuma kwenye uchumi, tunakokwenda utakuwa sio utani wa jadi, itakuwa ni vita. Na Simba na timu zingine tunachokwenda ni kuhakikisha kwamba ushindani wetu unakuwa wa faida, unatoa ajira, unafaidisha watu na unakuza kiwango cha mpira. Tumeona jana faida za uwekezaji kwenye vilabu vyetu sasa hivi. Jana Tanzania inakwenda DRC, inacheza na timu ya DRC, na unaona Tanzania inapata sare katika mazingira ambayo unaona mpira wetu unasogea. Lakini tukianza sisi ku encourage hizi habari sijui ambazo mimi nasema hazina maana za kuhujumu, za kufanyaje, mpira utapata shida. Kwa sababu imagine ukimhujumu mfanyabiashara ameweka bilioni 2, bilioni 3, akapata hasara, akaamua kuanzia mwakani aweke milioni 500 kwa sababu biashara ilipi. Anayefaidika ni nani? Watu wanakosa ajira, mpira unashuka, timu zinakuwa mbovu, hatuwezi kusajili, tunarudi kule kule tunasema Tanzania kichwa cha mwenda wazimu. Kwa hiyo nadhani hii story ya sijui kuvujisha kufanyaje, nadhani story ambayo tunatakiwa tuikatae, tuiponde, na tuone story ambayo haitakiwi kuendelea kupigiwa debe kwenye vyombo vyetu vya habari vya Tanzania. Yes.
Sorry, ningeomba urejee kwenye swali la pili alouliza dada kuhusiana na tukiacha uvujishaji wa jezi.
Yes.
Sasa kwenye sheria, nyinyi mnachukua sheria gani sasa kama tukio likija kubainika ni kweli jezi zimevuja?
Yes.
Alafu kitu cha pili, nikirejea kwa dada, anasema tushazoea Watanzania kwamba kile mnapofanyia uzinduzi ndipo matumizi yanaanza.
Yes. Yes.
Sasa nyinyi kwa nini yameanza matumizi bila uzinduzi? Yani yameanza matumizi, uzinduzi ndio unafuata. Imekuwaje?
Unajua maana ya uzinduzi au launching? Uko gazeti gani?
Na
Uko gazeti gani?
Niko TBC.
Ukiwa una kwenye magazeti, umewahi kuona magazeti yanakuwa launch na kila kitu? Kuna gazeti zinakuwa liko mwanzo, sio? Mna launch, mnaboresha, lakini kesho mnaendelea tena. Yaani gazeti ukiwa una launch halisimami. Kwamba leo tunasimamisha siku hizi tatu tufanye launching, wakati mnaendelea watu wengine, kuna watu wananunua gazeti. Yaani inaweza kuwa mnafanya launching sasa hivi, kuna watu wananunua gazeti. Kwenye biashara, biashara yoyote kile, hakuna kitu kinaitwa utaratibu wa kawaida. Kwenye biashara. Biashara unafanya biashara kutokana na situation. Actually kwenye biashara mtu ambaye anaweza akafanya kitu kisicho cha kawaida ndo ana uwezo wa kupiga hatua kuliko mtu ambaye anafanya vitu vya kawaida. Kwenye uwe swala la jezi, huyu mwekezaji ambaye tunaye sasa hivi leo ameamua kufanya jambo lisilo la kawaida kwa kuanza kwanza kuuza jezi na kufanya launch. Hiyo ni decision yake kibiashara, na Fred Vunjabei ni mfanyabiashara ambaye amefanikiwa kibiashara, amefika alipofika kwa sababu anajua biashara na amefanya hivi alichokifanya kwa sababu anaona kitampa faida kwenye biashara zake. Lakini kuhusu hatua tutachukua hatua gani, Simba na Vunjabei tuna uhusiano ufuatao. Sisi tunacheza uwanjani, Vunjabei anachukua biashara ya jezi. Kwa hiyo mimi kama afisa habari wa Simba siwezi kuzungumza hatua tutakazochukua kwenye masuala ya mambo kama hayo. Nadhani hilo swali linamfaa ambaye anafanya hiyo biashara ya jezi. Sisi Simba kazi yetu ni kuambia watu wetu wahakikishe wananunua hizi jezi kwa wingi ili kuweza kuwazodoa watu ambao wana nia mbaya na klabu yetu. Yes.
Asante, mimi nilikuwa nauliza bei ya jezi na labda kama kulingana na matoleo ambayo yametolewa na mtu ambaye amefanya kazi ya kutoa hizo jezi. Bei ya jezi.
Bei ya jezi kwanza jambo la muhimu kuliko yote, jezi kama unavyoona ziko za quality tofauti, lakini kuna jezi kuanzia shilingi 25,000 mpaka 35. Yes.
Mimi nilichokuwa nachotaka kujua kwa upande wa Simba na mzabuni, mmesema jezi zinatolewa leo, afu kesho ndio utafanyika uzinduzi.
Yes.
Ina maana jezi inaanza kuuzwa kabla ya uzinduzi. Mtawahakikishia vipi wanachama na mashabiki wa Simba ambao wanataka kununua jezi wakati hawaijui jezi yao ya msimu huu inakwenda kuwa ni jezi gani?
La kwanza, jezi za Simba zinauzwa sehemu moja tu, kwenye maduka ya Vunjabei. Huu uzinduzi wa leo. Kwa hiyo hakuna swala la kusema jezi yetu hatuifahamu. La kwanza kwamba jezi zinauzwa sehemu moja, na ukienda kwenye maduka ya Vunjabei utapata hiyo jezi, au ukitumia Simba app kununua jezi utapewa jezi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo hakuna swala la confusion. Yes.
Ndio nimesema kwamba hatutaki kupromote swala la jezi kuvuja mbali.
Yes. Yes.
Lakini moja ya masuala ambayo tunajiuliza, kwa nini ndani nyuma miaka mitatu miwili jezi ya Simba haijawahi kuvuja? Inakuja kuvuja kipindi hichi ambacho labda ndio msimu wa kwanza mmeanza na Fred Vunjabei. Tutegemea kuwe na msimu mkubwa kama ambavyo huu wa kwanza.
Kwanza la kwanza katika biashara ya jezi, kama nilivyokuambia, timu ya Chelsea inamilikiwa na Roman Abramovich, tajiri. System yake ya kuangalia kila kitu imekaa vizuri. Yaani anaendesha ofisi ya Chelsea kama ya Chelsea kama KGB. Lakini msimu huu jezi imevuja ya Chelsea. Kwa hiyo swala jezi kuvuja sio jambo la ajabu. Yaani unaweza kufanya kila kitu. Kwa mfano, naweza kupa mfano mmoja. Unaweza kuwa umekaa na mtu umempa majukumu ya inaweza kuwa hujuma, sawa, inaweza kuwa hujuma, lakini inaweza kuwa umekaa na mtu ana mfanyakazi, kachukua picha, anapenda hiyo timu, kaichukua kakutumia wewe rafiki yake, kwa bwana, jezi za mwaka huu kali, kwa sababu yeye kichwani kwake hana responsibility, yani haoni kwamba anatakiwa kulinda kile kitu. Kwa hiyo inaweza kuwa kosa la makusudi, inaweza kuwa kosa la bahati mbaya, lakini sio kitu ambacho katika dunia ya sasa kusema unaweza ukazuia kitu kisitokee haipo. Lakini jambo la msingi kuliko yote, jambo la msingi kuliko yote ni kwamba hakuna washabiki wa mpira duniani wana timu nzuri, wanataka jezi yao, wakawa wakachanganywa na mtu ambaye amesema taarifa, ametoa jezi, amesema hizi ndio jezi zimevuja. Kwanza kama nzuri, Huyo mtu anaweza kushangaa kwamba ndo amesaidia kupublicize hilo jambo. Kwa hiyo hata kama watu walikuwa wanasubiri mpaka Jumamosi baada ya kuanza taarifa sijui imevuja, watu ndo unaona sasa waka umezidi, watu wanataka jezi zao. Sio? Kwa hiyo inawezekana ndio maana watu wa media mnajua kuna wakati tunasemaga hakuna publicity mbaya. Kila publicity ina faida zake. Swali lingine nadhani bado maswali kama mawili na mimi nikawe jezi yangu. Na mimi hapa nina hamu ya kwenda mimi kuchukua jezi nivae. Naam.
Asante, naitwa Dizo Quick kutoka Sport Extra. Na maswali 7 ila nitauliza mawili.
Yes.
Swali la kwanza ni kuhusiana na ishu nzima ya presha ambayo ilikuwa ikitokea kwa siku ya jana na leo asubuhi, ishu ya afisa habari kwamba majina ambayo yalikuwa yanatajwa sana ilikuwa ni Salama pamoja na Nubians.
Yes. Yes.
Ili kwa Simba lipoje?
Yes.
Na pia swali la pili ambalo lilikuwa tunahitaji kujua ni kuhusiana na ishu ya timu ambayo itakuja kucheza siku ya Simba Day.
Yes.
Maandalizi mpaka sasa yamefikia wapi?
Asante mdogo wangu. Kuhusu swala la msemaji, naomba kutumia nafasi hii kuambia wanachama na washabiki wa Simba. Unapokuja swala la uteuzi wa msemaji wa klabu, klabu iko makini na inajua inalolifanya. Hakutakuwa na taarifa yoyote ya kuvuja ya kwamba mtu fulani anaenda kuchukua nafasi Simba, kwa sababu kama unafahamu mimi mwenyewe nimekuja Simba hakukuwa na mnong'ono popote, klabu ikanitangaza. Kwa hiyo hata mtu ambaye atakuja kufanya kazi yangu klabu itamtangaza. Ukishasikia kuna minong'ono kuna nini, uwezekano mkubwa ni kwamba iko kitu hakipo. Kwa hiyo naomba shabiki wa Simba, itakapofika wakati wa klabu kutangaza afisa habari wake, klabu itatangaza. Wala wanachama wasiwe na pressure, sio wanamuona nani au wanasikia kitu gani, wanasikia kitu gani. Utakapofika wakati wa kumtangaza afisa habari, klabu itamtangaza. Na ningeomba sana kwa wakati huu focus kubwa ya shabiki wa Simba iwe ni namna gani tunakwenda kufanya sherehe ya aina. Maandalizi yote ya pre-season awamu ya pili yamekamilika na timu weekend hii inaingia kwenye mazoezi yao rasmi, lakini wapi na kwa siku ngapi tutatangazia, nadhani kesho tutatoa taarifa kwa vyombo vya habari. Jamani, Timu ambayo tutacheza nayo kufuatia maombi ambayo tumeyapata ya timu mbalimbali kuja kucheza Tanzania kwenye Simba Day, bado tunaangalia timu inayofaa kwa sababu tumetuomba timu ambazo kwa kweli zina heshima, lakini jambo pekee ambalo naweza nikawahakikishia watu ni kwamba itakuwa timu ambayo imewahi kuchukua ubingwa wa Afrika kwa zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo itakuwa sio mechi ya kitoto. Hatuzungumzii ubingwa wa CECAFA, ubingwa wapi? Tunazungumzia ubingwa wa Afrika. Na ubingwa wa Afrika zaidi ya mara tatu ndio timu ambayo tutaita. Timu yoyote ambayo haijawahi kuchukua ubingwa wa Afrika itakuwa vigumu kuialika kwenye mashindano kwa sababu tuna maombi ya timu ambazo zimeshiba kusema kweli, na tunataka mechi iwe nzuri, mechi iwe muhimu, iwe kipimo cha mwalimu kufahamu wapi ambako timu yake imefika kwenye mashindano haya. Aha. Tuko pazuri. Jamani, nawashukuru. Sasa.